Kuna kitu kimoja ambacho nikiseme. Unajua, tukizungumza sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa imetungwa kihuni. I'm sorry to use these words, kwa sababu imetungwa kuhakikisha kwamba CCM inapendelewa. Na Shangazi Maria, sijui nasikika,
Unasikika, unasikika, endelea.
wizi wa kura, sisi tunasubiri siku ya kupiga kura ndio tulalamike wizi wa kura, lakini hawa CCM wameanza kuiba kura mapema mapema kabisa. Wewe fikiria, walimu sijui watu gani wanakusanyika, wanachangia zaidi ya milioni 100 kwa rais kuchukua fomu ambayo inatolewa shilingi milioni 2. Hiyo ni rushwa, hiyo ni rushwa tayari. Na I'm sorry, some wengine hatukuhusishwa, sijui ni mainjinia wapi wamechangia ila 10 hiyo ni rushwa.
Imekati ndio ya helikopta sio semani, ilikatika kidogo nani yako line yako.
Naam, nasikika.
Unasikika sasa. Unasema walichangia 10 billion ni helikopta.
Kununua helikopta
Ndio, endelea.
makontrakta na mainjinia, makontrakta na mainjinia, Shangazi Maria, makontrakta, sehemu kubwa ya makontrakta wakubwa nchi hii ni foreigners. Foreigners wanaingia kwenye mtindo kuingilia uchaguzi wa nchi, kwa sababu makampuni ya makontrakta hawajatupa listi ni nani. Kwanza ni rushwa, lakini pia kuna meddling of foreign companies, kitu ambacho ni kinyume cha sheria zetu. Yote hayo yanachangia kwenye wizi wa kura, yote hayo yanachangia. Wameanza kuiba uchaguzi huu mapema. Sisi tunasubiri siku ya uchaguzi, watakuwa wamesha siku ya uchaguzi hawaibi kura, sasa wanaiba uchaguzi wote, na hakutakuwa na nafuu. Shangazi Maria, mambo yatakuwa mabaya zaidi kuliko hata 2020, kwa sababu fikiria, wameweka kwenye sheria kwamba hili ni zoezi la kiraia. Kupiga kura ni nafasi pekee wa Tanzania mlioko hapa leo, ambapo sisi wananchi tunapata fursa ya kusema, ya kuamua tunataka nchi iendeshweje. Ni fursa mara moja kwa miaka 5 na sio zaidi ya nusu saa. Wao tunawapa kuendesha hii nchi miaka 5, wanafanya wanayotaka. Sisi dakika 30 za kuwa pale kituoni kuonyesha, nazo wanazibaka. I'm sorry to use this strong words, Shangazi Maria. Hizo dakika chache hizo zimetungiwa sheria za kurasa mamia. Zoezi tu simple la wewe kwenda kupiga kura kuonyesha unamtaka nani limetungiwa sheria lukuki ambazo wananchi hata hatuzijui, hatuna habari, hatuzijui hizo sheria wananchi, lakini zimewekwa kutaasisisha wizi wa kura. Shangazi Maria, utakumbuka kuna wakati wagombea wanachukua fomu kwa msimamizi wa jimbo, wanajaza fomu, wanarudisha fomu, hayupo, amejipoteza, amepotea, hayupo, hayupo, amejipoteza, hayupo. Unakaa pale unahangaika na fomu mpaka masaa yanaisha, wanasema huyu amekuwa disqualified. Watu wanamfuata mpaka majumbani, hayupo. Huu ni uzandiki gani ambao tunafanyiwa katika nchi yetu? Tunazijadili hizi sheria, tulitoa maoni nini, hakuna, yote wameyatupilia mbali, kwa sababu wanataka badala ya sasa ya kuonyesha kwamba wanafanya kosa, wanafanya crime, Wanaliingiza katika sheria na wanaweka sasa mle ndani ya askari, watu wa usalama, eti kwenye kuhesabu kura. Mimi nauliza Shangazi Maria, zoezi la kupiga kura ni la kiraia. It's a civic action. Ni raia, hakuna vita. Vituo vya kupigia kura, Shangazi Maria, sio fertile ground ya crime mpaka uweke walinzi, usalama, sio watu gani. Sio sehemu ya watu ambayo eti iko susceptible yani ni sehemu ambayo watu wanaweza kufanya jinai. Wanaenda kuonyesha tu uchaguzi wao. Hawa askari kwenye kuhesabu kura wanafanya nini? Kwa sababu kwenye kuhesabu kura wako maajenti, wako wale mawakala na wasimamizi wanatosha. Ni kwa sababu wanajua kwamba hawa wa mawakala wanaweza kukataa kile wanachokiweka pale, wakatumia enforcement, wakalazimisha, ukapigwa pingu wakala au ukatolewa nje. Ndicho wanachotaka kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sitegemei na nawaomba sana Watanzania, kama tunaingia kwenye huu uchaguzi, sio eti ni kwenda kula, yani ni uchaguzi fair sio na nini. Hakuna. Wao wameamua kuvunja sheria kwa kutengeneza sheria inayovunja haki. Sheria ambazo zinaingilia haki, zinakatisha hata ule uhuru wetu, Shangazi Maria, wa kuamua. Tuna dakika chache kwa miaka 5, alafu tunawaachia nchi. Hata hizo hawataki. Wao wanafisidi nchi left and right and center. Wako tu, hakuna shida. Wao hawajajitungia hizo sheria, lakini sisi kwenda kupiga kura tu, kuweka tiki, sheria kibao, masharti kibao. Na zoezi zima la kupiga kura ni kama criminalized. Ni kama yani ukienda kupiga kura unaweza kufanya jinai yani kirahisi tu. Unawekwa kwenye mazingira hayo. Usikae pale kusubiri nimepiga kura. Ngoja na mimi naulizaga kitu kimoja very simple. Kabla ya kupiga kura mnanichukulia kama rafiki wa kituo. Ninakwenda mpaka nakaa zero distance na boksi la kura. Nikishapiga tu eti nikae mita sijui mia ngapi. Ebo, huo uadui umetokea wapi? Yaani wakati wa kwenda kupiga kura, nitakaa na sanduku pale, nitapiga tena, nitaelekezwa kwa upole tu. Hapa hivi hivi. Ukishapiga unakuwa wa adui mpaka wa kituo. Hutakiwi kuonekana pale, ukae mita 200. Kwa nini? Kwa nini kabla ya kupiga nilikaa zero distance na kituo na sanduku, lakini nikipiga nakuwa immediate, nakuwa adui? Kura ya kwangu mwenyewe. Naunga mkono kama kweli tunataka kuingia kwenye uchaguzi huu, tuingie kwa namna tofauti. Shangazi Maria, tuingie kwa namna tofauti. Namalizia, tuingie kwa namna tofauti kabisa. Na kura lazima kila kituo zihesabiwe pale pale, matokeo yaonyeshwe pale pale, tuyaone, ndio tunakwenda nyumbani tukijua kwenye kituo chetu tumepiga kura kwa namna ile na ile, na yale ndio yatafactor in katika ujumlishaji wa matokeo yote. Mambo ya kutransfer masanduku kutoka kwenye kituo kupeleka sijui wilayani, alafu mnaingiza kura zingine, mnafika kule mmekusanya matokeo ya vituo vyote, mgombea wenu kashinda, yakija kuhesabiwa mara ya pili ameshindwa. It doesn't make sense. Asante sana Shangazi Maria.
Asante Joseph. Haya, hebu kaa kwanza standby nikusomee sasa sheria inavyosema. Ngoja nakuja kwako hapo Mshabaha. Sasa kifungu cha 92 article 92 inasema hivi: kwa kuzingatia masharti ya kifungu kidogo cha pili whatever, kura zote za uchaguzi za rais, wabunge na madiwani zilizopigwa katika kituo cha kupigia kura zitahesabiwa katika kituo hicho cha kupigia kura. Alafu kifungu kidogo cha pili nasema bila kujali masharti ya kifungu kidogo cha kwanza, ambapo tumesema kwamba itahesabiwa katika kituo hicho cha kupigia kura, tume, mkurugenzi wa uchaguzi au msimamizi wa uchaguzi Anaweza kwa sababu za kiusalama, ufinyu wa nafasi ya kuhesabia au huduma nyingine au kwa sababu nyingine za msingi kuelekeza kuwa kura za vituo kadhaa vya kupigia kura vilivyo karibu au vituo vyote vya kupigia kura katika eneo la uchaguzi au mchanganyiko wa maeneo ya uchaguzi yaliyo jirani zitahesabiwa katika sehemu moja. Mpo? Hey, haya Mshabaha, mimi naenda kubandika tu ili mjue sheria mbovu sijawahi kuona. Haya Mshabaha, changia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.